TBC1.
Mkutano mkuu wa klabu ya Simba umepitisha kwa kauli moja mabadiliko ya katiba yatakayoruhusu timu hiyo ya mtaa wa Msimbazi kuingia kwenye mfumo mpya wa uendeshaji tofauti na mfumo unaotumia hivi sasa. Mwandishi wetu Egidius Audax ameandaa taarifa ifuatayo.
Simba wakiwa wamejitokeza kwa wingi katika mkutano mkuu wa dharura ambao umebeba ajenda moja tu ya mabadiliko ya katiba. Rais wa Simba Evans Aveva anafungua mkutano huo maalumu na kuwakumbusha wanachama umuhimu wa mkutano huo.
Ili tuweze kujadili, sio kutekeleza kufanya, kujadili, tujadiliane mabadiliko, basi kile kipengele lazima kiingie katika katiba yetu.
Kisha mwanasheria wa Simba aliyekuwa katibu wa zamani wa klabu hiyo Evodius Mtawala anafanua kifungu cha 49 cha katiba ya klabu hiyo ambacho kinazungumzia mfumo wa uendeshaji wa timu hiyo.
Mpira unachezwa kwa fedha, mpira unahitaji kwa investment. Hela ili ziweze kuja zinahitaji zikute mazingira ambayo yanaendana na mfumo wa fedha wa kipindi kile. Sasa hii ni moja ya sababu ambayo kama tukiona kwamba huu mfumo tulikuwa nao hautufai, tutapata tabu. Bora tubadilike, tuendane na mazingira sasa hivi ili na sisi tuweze kuwa wa kisasa.
Ukawadia wakati wa wanachama kuchangia vipengele vya kifungu cha 49 na bila kusita wachangiaji wote waliosimama wakakubaliana na mabadiliko hayo ya katiba.
Kwa niaba ya watu wa Temeke, sisi tumekubali mabadiliko.
Nikiangalia sura zote kushoto na kulia, wanachama tuliokuja wote hapa tunahitaji mfumo mpya. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba itapofika kipindi cha kupiga kura, wanachama wote tulioko katika ukumbi huu tutapiga kura kusapoti mfumo mpya.
Kisha ukafika wakati wa kupiga kura na asilimia 98 ya wanachama kuridhia mabadiliko hayo kwa kupiga kura ya ndio.
Wanaosema ndio.
Baada ya mabadiliko hayo, katiba mpya ya Simba itapelekwa shirikisho la soka nchini TFF na msajili wa vyama vya michezo ili kusajili na kuanza kutumika. Mimi ni Egidius Audax, TBC.